Kwa hiyo Isalenge kwa Kisukuma maana yake ni kusanyiko la wanajamii ambao wanashiriki mambo ya kufanana katika eneo hilo, na kwa sababu ni utamaduni wa Wasukuma, basi ni karibu maeneo yote ya Wasukuma. Sasa tuseme katika kamtaa hako sasa wote wanajua kwamba leo kuna Isalenge. Isalenge ni kusanyiko la wanajamii wa jamii hiyo ya Kisukuma ambalo linalenga kuenda kumsaidia mmoja wao wa hao wana Isalenge, kumsaidia kwenye kazi maalum ambayo yeye angeweza kuifanya kwa muda mrefu, sei labda mwezi au wiki nzima anaifanya, lakini kwa kuwatumia hao wana Isalenge wanakuja wanaifanya ndani ya siku moja. Nisikilizeni, mtu mmoja katika hao wanajamii anakuwa na hitaji lake, labda anataka kulima shamba kubwa, lakini hawezi kulilima, labda atachukua hata wiki 3 akiwa peke yake. Sasa anatafuta msaada kwa wanaisalenge, nisikieni, anatafuta msaada kwa wanaisalenge, wanakuja, yeye anaandaa chakula, labda watu 30, anaandaa chakula tu cha kuwalisha wale watu, lakini anakuwa ameandaa hilo eneo ambalo anataka lilimwe, ameliweka, amelisafisha, mazingira mazuri, ameandaa labda na jembe labda kama hamna na hivyo, wanakuja wanamsaidia, wanalima lile jambo lile shamba ambalo lingelimwa labda kwa siku wiki na zaidi kwa mtu mmoja, linalimwa kwa siku moja.
Kwamba mtu anataka aje apaue jengo kama hili, lakini labda la nyasi kwa mazingira ya kijijini huko, labda la nyasi au la tembe ili kwa wenzetu kama Singida kule, anataka apaue jengo kama hili, au anataka alime shamba lake ekari moja aifunike, amalize aende na wakati, au anataka apande mpunga, anataka amalize mapema, au anataka kuvuna mahindi eka zake mbili tatu, anaalika watu wanajamii, rafiki zake hao wanaokaa karibu, wanakuja kumpiga tafu, kumsaidia katika ile shughuli ambayo kama angekuwa peke yake angeimaliza labda kwa wiki nzima, mwezi, lakini anaweza akaimaliza kwa siku hii moja. Hiyo inaitwa Isalenge. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo wakati wa hiyo kazi, nisikilizeni, wakati wa hiyo kazi inapofanyika, kuna ka design fulani wamekatengeneza ile kazi isichoshe. Kunakuwa na mziki, kuna mtu anakaa nyuma labda ameshika kama zeze hivi anacheza, wakati kama labda wanapanda mbegu hiyo ya nani, huku wanapanda, wamefurahi vijana hawa Gen Z hawa wanapanda cha, cha, na huku wanapiga ndono ile, yani kama gitaa hivi linaimba, yani kazi yake ni hivyo, majasho yanamtoka, yuko nyuma, watu wanakwenda, yani kwa pamoja wanalima, kama ni kulima wanalima, majembe yanaposhuka na kuinuka yanaenda na mziki. Kwa hiyo wale watu wanafurahia hiyo hali, hawachoki. Bwana Yesu asifiwe. Isalenge,
haleluya. Isalenge, kushirikiana kwa ajili ya mwenzetu aweze kupiga hatua kwenye eneo lake, ni utamaduni. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni Isalenge. Sasa kiroho, Isalenge unaichukua katika mantiki hiyo hiyo ya kushirikiana katika kuifanya kazi ya Mungu kwa pamoja, kazi ambayo yamkini inaweza ikawa kwa mtu mmoja yule inamuia ugumu kuimaliza kwa wakati. Unamsaidia kumsukuma aweze kuharakisha katika kukamilisha azma ya hiyo jukumu alilonalo. Jina la Bwana libarikiwe. Iwe ni kuhubiri Injili, iwe ni kujenga kama hivi, mko kwenye ujenzi kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni katika majukumu ya wale yote yanayohusiana na utumishi huu, mnaposhirikiana pamoja, mnaiwahisha hiyo kazi ya wito wenu katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa katika Mwanzo sura ile ya 2 na mstari ule wa 18. Hebu nisikie mmoja akiusoma. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Hebu tuusome. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Oh, unajua, nisikie. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa nini msaidizi? Ina maana zipo kazi ambazo Adamu asingeziweza kuzifanya peke yake, anahitaji mtu aje amsaidie. Haleluya! Isalenge la kiroho, Isalenge la kiroho limeanzia hapo. Yesu Mungu aliona kwamba yapo majukumu. Ni kweli Adamu ana misuli, tunaelewa mwanamume ana nguvu, anabeba mizigo mizito, anapambana na wanyama, anafanya shughuli ambazo mwanamke yuamkini hawezi kuzifanya, si ndio? Hilo ni ukweli, lakini bado na ujanja wake wote huo, lakini bado zipo kazi ambazo mwanamume hawezi kuzifanya, anamhitaji msaidizi. Haleluya! Anahitaji mtu wa kuja kumpiga tafu ili zifanikiwe. Fikiria jambo la kupata mtoto. Mwanamume anaweza akamleta mtoto peke yake? Kazi nzito hiyo. Haleluya! Kina mama hongera. Jipongezeni kwa makofi kwa sababu nyinyi ndio Isalenge la kwanza. Piga makofi kwa ujasiri kabisa. Watoto wapigeni makofi kina mama. Wana Isalenge wa kwanza kabisa. Amina. Isalenge la kiroho la kwanza tunaliona katika mstari huu. Mungu akaona kwamba si vema mwanadamu Adamu awe peke yake, atamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Adamu akaletewa mwanamke ambaye kuna kazi zipo ambazo Adamu afanye, awe mjanja namna gani haziwezi mpaka aje apate tafu ya mwanamke. Hapo mambo yanakwenda. Akaja mwanamke akafurahia, hapa sasa ninaweza kumaliza hii kazi ya miezi sijui ningeifanya mwaka mzima, sasa naifanya tu ndani ya miezi 9, inakuwa tayari. Haleluya! Kwa sababu ya mwanamke. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ndio anabeba mtoto, anamlea, lakini mwanamume hebu awekewe mtoto sasa aanze kumlea yeye. Siku mbili tatu tu hapo tayari alishaanguka chali, hawezi. Kweli si kweli? Hatuwezi. Lakini hawa watoto wanalelewa kwa ukaribu na mama kwa uzuri. Kwa hiyo baba anahitaji msaidizi ambaye ni mama. Jina la Bwana libarikiwe. Hilo ndio andiko la kwanza. Lakini tunaweza kuendelea tena kuona tukienda kwenye Isaya 41 mstari wa 6 na wa 7. Hebu tusikie tena nini kinasemwa pale. Isaya 41 mstari wa 6 na wa 7.
Isaya 41 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu. Na yeye alainishaye kwa nyundo. Akamhimiza yule apigaye fue. Na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuyo. Akisifu kazi ya ukunga.
Ndio.
Akisema ni kazi njema. Naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Haleluya. Ehe. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Jina la Bwana libarikiwe. Salenge la kiroho. Wakasaidiana kila mtu na mwenzake. Seremala akamtia moyo mwenzake, pigae fuae sijui pale. Anasema akamtia moyo. Na mwingine akamwambia mwenzake, kazi yako ni njema. Hebu mgeukie mwenzako jirani yake, mwambie kazi yako ni njema mama, kazi yako ni njema kaka. Haleluya. Mtieni moyo mchungaji, kazi yake jamani nzuri. Mwambieni
kazi yako ni njema mchungaji.
Amen. Kazi yako ni njema. Na yeye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Mchungaji ukimtia moyo anajitahidi, anakaza kazi yake ili isitikisike, anaongeza magoti kukuombea ili mambo yaende vizuri kwenye maisha yako, kwa sababu umemtia moyo. Isalenge la kiroho. Haleluya.
Amen.
Angalia hapo tumemtia moyo mtumishi wa Mungu hapa. Nafikiri amejisikia vizuri. Kesho satafanya vizuri zaidi.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya. Isalenge la kiroho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu twende Mhubiri 4 mstari wa 11 napo tusikia anasema nini.